After kukuja huku nini tena tukaambiwa kuna sijui ka increment ka mshahara. Kama ni increment mshahara inaongezewa, watu wasemangi nyumbani. Wacha niwachanue. Usiseme, usijaribu kusema nyumbani ati mshahara imeongezewa. Kama imekatwa sema. Sawa? Ndio mahitaji ipungue huko mtaa. Lakini kama utasema ati mshahara imeongezewa, ai ai ai. Si ni kama sasa unajiweka kwa moto uchomeke. Hauta save. Sasa wewe unajua ka saving kako kameongeze. Haya niwachanue, msicheze ujinga nini nini, unaona? Ka saving ndio kanaongezeka. Anyway, sisi tukaongezewa, lakini sasa ile site nilipelekwa kuteseka kuteseka. Hey, kwa hoteli wakuu. Nikapeleka hoteli ingine huko. Nikachapa kuchapa kiasi, mshahara ikaongezeka kiasi, lakini tukang'ang'ana nayo hivyo hivyo, tukapata nini, tip sikuwa napata mingi, lakini ile kidogo kidogo, mara umeangukia mbao 10 hivyo, si mingi sana, lakini si tunashukuru Mungu, ukipata hata kidogo hiyo hiyo iko sawa, imekutosha. Mambo mingi unaachana nayo. Anyway, nikasukuma nikasukuma. Saa hiyo unajua unakujanga na akili mingi sana juu ushatumia pesa, sasa ni wewe na sasa umeanza zero, umeanza kutafuta sasa pesa zero. Saa hiyo ndio nafikiria, ai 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 ai, Kimani ulifanya nini? Pesa mbona ulitumia vibaya hivyo? Lakini ukiwa mtaa huko unafikiria hivyo. Sasa nikaplan mambo yangu, sasa nikipata tu pesa nitajenga, ni invest kidogo, nijenge nyumba ya mabati huko kwa shamba nilinunua, at least nianze kufuga mifugo, eh? Nikuwe Kimani wa mifugo. We. After miezi mbili tatu, ndio huyo